Nakaa mtaa huu hapa Lumumba.
Ndio.
Nashukuru sana mmekuja kwenye muafaka hapa.
Ndio.
Tunashukuru sana. Changamoto zipo, ndio hizo jimbo la Tanga kidogo changamoto giza giza, lakini alhamdulillah tumepelekea malalamiko, tunashukuru diwani kalifanyia kazi, ndio utaratibu waendelea, ndio wanafanya process.
Hapa chini
Naendelea process za kuweka. Tunashukuru alhamdulillah, diwani kajitokeza, tunamshukuru.
Rajabu, hii inapita hapa, mna mtu mwingine anaongea inapita.
Ndio ashaanza, angalia wameanza kuweka matata huko, wameanza kuweka kila sehemu hapa. Tunashukuru.
Hawa si wenyewe wenye maduka yao
Ndio wenye maduka wapo.
watoatia taa zao.
Waweka kwenye sasa.
Hii barabara 8 tumeweka
Hii barabara 8
Hii ni
hiyo tumeweka na tumebadilisha zote mfumo wa zamani tumeweka mpya.
na hii mingine inasubiria.
Hii nyingine ndio tunasubiria utaratibu wa kununua hizo taa mpya tuweze kufunga huko.
Sasa sana kama nani wewe baba?
Kamati ya mwanasheria wa jiji na
Eh.
Mheshimiwa diwani wetu hapo ndio kwambia.
Diwani, salamu alaikum.
Mheshimiwa diwani.
Salamu
Tanga kiza kikali sana.
sana.
Mji unakuwa kama sio jiji bwana.
Hapo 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 hapo. Hapo hapo hapo. Ndio. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, taa hizi ni taa za umeme wa mfumo wa TANESCO ambazo mimi nimezikuta kwenye awamu ambayo nishaingia, na tulikuta pia barabara jamaa waliweka kwenye mfumo pia wa TANESCO, lakini mwaka wa fedha 22/23 halmashauri ya jiji la Tanga waliweza kubadilisha kutoka kwenye mfumo wa TANESCO kwenda mfumo wa sola barabara jamaa.
Mimi jina langu Hidaya Ahmed Maji. Nakaa Ngameni Kaskazini, mtaa wa Lumumba.
Lakini pia sasa hivi naona wameanza kuweka bomba kwenye mtaa wa Swahili kwa ajili ya kuweka taa za barabarani. Na hizi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sio kama haziwaki. Huu ni wizi wa nyaya ambazo zinapita chini kuanzia barabara kwanza kule waliiba nyaya za chini za taa. Nadhani kwenye kurudishia sasa ikawa ni changamoto baina ya injinia Jumaa na nadhani ilikuwa ni TANESCO wale
Moja Sanua geuza simu yake Mwanga.
ha? Halmashauri ndio.
Taa 600 zimeunganishwa kwenye mfumo wa TANESCO.
Ageuze hivi.
Taa hizi nimezikuta ziko kwenye mfumo wa TANESCO.
Geuza simu yako kwa Mwanga, geuze hivi.
Ndio nasema sio
Na barabara jamaa pia nimezikuta awamu naingia ziko kwenye mfumo wa TANESCO.
Geuzie kule Mwanga, geuzie kule.
Lakini nilipoingia tulizipigia kelele Mheshimiwa mkuu wa mkoa, walishaanza kubadilisha na wameahidi pia kwenye mwaka wa fedha huu wanaenda kuzibadilisha, na pia kwenye mtaa wa Swahili mpaka mtaa wa Karafuu washaanza kuweka bomba, watakwenda kuweka sola, taa za sola.
Mwanga geuze hivi. Mheshimiwa Diwani, hoja yetu ni nini?
Ndio.
Taa tulizoambiwa na injinia hapo ni taa 600.
Ndio.
Ikiibiwa taa moja zote haziwaki.
Sasa hilo swali itabidi umuulize engineer.
Ah, wewe ndio unatetea hapa.
Maana mimi sio technical.
Subiri kwanza.
Sikiza bwana, mimi sio technical.
Sawa.
Taratibu.
Taa tulizoambiwa ni 600 na mtaa na mji mzima taa 600 kwa maana injinia haziwaki.
Wewe uliza, mimi nikujibu maswala mengine. Ndio.
Si umeelewa?
Ndio. Mimi nazungumzia kuhusu kata yangu.
Umekuja na RC, sawa. Sawa.
Hizo kata nyingine mimi hawezi kunihusu. Hiyo ni swala labda angekuwepo mstahiki meya, maana ni wa kata zote 27 angeweza kujibu. Sasa mimi ukiniuliza kwenye kata yangu nitakujibu kwenye kata yangu. Umeelewa?
Sawa. Kata yako naona mmeanza kufunga pale sasa, mmebadilisha.
Ndio. Zile pia nimezikuta wakati naingia betri zote ziliisha. Lakini wakati naingia kwenye awamu zangu tulibadilisha taa zote kuanzia mtaa wa kule barabara ya 8 mpaka betri zote mbili.
Mmebadilisha betri, mliwasha na taa kabisa.
Yaani kila taa moja zinaingia betri mbili.
Ambazo ni kiasi gani?
Nadhani walifanya halmashauri moja kwa moja.
Moja ina M100.
Ambayo ni kiasi gani?
Nilinunua hapo ni laki 4 na
Sawa. Kwa hiyo hilo tumekuja, tunachotaka ni kuhakikisha kwamba Tanga kunakuwa na umeme, taa zinawaka barabarani. Sasa hivi tumeanza kusikia kuna matatizo ya vibaka.
Watoto wa Ibilisi. Lakini mimi nashukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwenye kata yangu zoezi hilo hamna, ni tukio tu lililotokea juzi la wale majambazi kumkimbia yule mwizi wakampiga risasi, lakini nadhani walianza naye kutoka tena. Lakini kwenye kata yangu matukio ya wizi namshukuru Mwenyezi Mungu masuala hayo hamna. Labda kwenye kata nyingine naweza kuelezea.
Ni lazima tuimarishe ulinzi shirikishi, polisi kata pamoja na taa hizi za barabarani. Na nimesema tutakutana na viongozi wote wa kwanza viongozi wa polisi na maskari wao tuzungumze, lakini hawa bodaboda na chama chao na wenyeviti wao tuzungumze, na nyinyi waheshimiwa madiwani mtusaidie, kwa maana kwamba kuna changamoto nyingi.
Ndio. Ndio.
Tunakusanya sisi jiji letu bilioni 21.
Ndio.
Haiwezekani tukakaa kiza hivi.
Na mheshimiwa
Zile taa za TANESCO zinazo ambazo zina changamoto ziwashwe, nyaya zirudishiwe ziwashwe wakati mnaendelea mchakato wa kubadilisha. Mimi najua sehemu kubwa hatuwashi kwa sababu tunaogopa bili, kulipa bili. Tunalipwa bili, lakini sisi na sisi tunakataa kutoa bili, kulipa bili.
Ni lazima tuhakikishe wananchi wanakuwa katika hali ya salama, taa zinawaka, biashara zinafanywa. Mpaka sasa hivi unaona watu wanazunguka wanafanya shughuli zao za biashara.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukisema Tanga unasema kata ya Kaskazini. Na Mheshimiwa Rais alipokuja mwaka 2021 alitoa agizo kata za mjini zote ziwake taa. Faida moja ya diwani yeye ni kuomba, lakini ningekuwa na uwezo wangu wa kuwa na mfuko wa kata, mimi ningeweka taa zangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sisi tunaomba halmashauri hawa wanatuletea 2021 za mjini ziwake taa.
Kwa hiyo kumbe kuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais akasema kwamba taa zote ziwake taa.
Sasa lakini kuna kama ubishano tukiwa kwenye baraza, kata za pembezoni na watakataa. Mimi nikawashauri tuanzeni kujenga kwanza mjini, tukitoka mjini mtaenda pembezoni, mjini ndio. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkoa, hilo nalo tusaidie, ulete mkono, hizi mitaa yote tumalize, hizi taa 600 tumalize, hizi kata za mjini. Sisi hatuna uwezo, tunazungumza, lakini wenye maamuzi wenyewe kutoa madaraka ni nyinyi Mheshimiwa Mkoa.
Nashukuru sana. Kwanza nimefurahi Mheshimiwa Diwani, uko vizuri na wananchi wako, umekuja mapema, lakini ujumbe amekusemea hapa vizuri.
Sawa sawa sawa, hamna neno. Tuko na diwani wenu.
Asante sana.
Asante.
Naitwa Mheshimiwa Fahadi Abda Fahadi Abda.
Abu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.